Acha nicheke kicheko cha matajiri wa Kihindi. Jerumani hogo tamshinda kate. Tumekutana tena kwa mara ya mbili au tumekutana tena kwa mara ya pili. Unaikumbuka hii sura vyedi au unanikumbuka vizuri?
Wewe koma kupita kwenye laini zangu. Narudia tena, koma kupita kwenye laini zangu, maana nitakuja nikupotezee maisha yako bure. Alafu sio kila unaokutana naye barabarani ukadhania ni mshenzi kama wewe. Alafu unataka nikukumbuke ili weje?
Narudia tena kwa mara ya mbili au ya tatu. Unanikumbuka vyedi au unanikumbuka vizuri au umenisahau? Alafu naomba kujua kifaa ambacho umenichokonolea nacho, kwa sababu inaonekana umetumia kifaa chenye ncha kali kwenye kunichokonoa chokonoa choko choko, hali ya kuwa hujanichokoa sehemu yenye tundu. At least ungenichokoa sehemu katika matundu yangu yale saba, ungenichokoa kwenye mojawapo, usingepata maumivu ya namna hiyo, kuliko umenichokoa sehemu isiyo na tundu. Maumivu kwa kweli ni makali sana ambayo nimeyasikia. Nataka kujua kifaa hiki ni kifaa cha namna gani, na swali langu jambii au janhatu, sikosei kitu kama hiko. Waingereza wanasema what this no my name is Ngatani. Binti, umezaliwa ama umejambwa?
Sasa sikia nikwambie, kifaa nilichotumia ni cha bandia, ndiyo maana haujaona utamu wake. Sasa endelea kunifuatilia, utaona cha mtema kuni kimempata nini. Na kama nakudanganya, fanya chochote juu yangu, alafu utaona hasara zake na faida zake. Mshenzi mkubwa wewe.
Yaani kwa hiki kichambo ambacho unanionyesha au kwa hii dharau ambayo unanionyesha hapa, inaonekana kabisa sasa hivi unazidi kupanda cheo kwenye kiburi. Labda nikutoe hofu na mashaka au nikutoe ugagaziko ulionao. Yaani kuanzia wakati huu kila nikitazama hizi mbingu, nikitazama haya mawingu, nikiliangalia jua bado hata halijafika hapa gatigati. Sasa nikutoe hofu na mashaka, hili jua la leo halitoweza kuzama. Tayari umeshaondoka. Nenda kaitoe taarifa nzuri na taarifa iliyonyooka na uhakika. Kama jamani maziko saa 8. Kama jina langu la hapo awali walikuwa wananitaga mzee Mgima maziko saa 8. Sasa katoe taarifa huku maziko saa 8. Naomba go. Waingereza wanasema go. Kwa taratibu nzuri wanasema salamu huwa inaleta amani na inajenga utulivu. Kwa umri wako nikiutazama ilitakiwa uanze kuniambia shikamoo, lakini tuachane na hilo. Habari yako muamu za siku nyingi za masiku na za uchovu pia.
Nzuri tu mwanangu. Nina shida kubwa sana. Toka jana nilivyotoka nyumbani, nimemwacha dada kwenye nyakati ngumu sana. Na kinachonishangaza, kila tukimpeleka hospitali, daktari anasema kuwa mimba bado ni changa na wakati miezi ya kujifungua imeshafika. Ila daktari amemwandikia dawa za kupunguza maumivu. Lakini bado inatuia wakati mgumu sana, kwa sababu kipato chetu sisi ni hafifu sana. Nawaza hapa nitamnunuliaje dada dawa ili aweze kutumia. Yaani mwamu, mimi nawaza sipati hata jibu, na ndio maana nimechanganyikiwa, nimekuja kwako.
Nacheka kwa hasira, nacheka kwa hasira. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Siku zote mwenye kuomba kuna mawili anatarajia kwa mwenye kumuomba: kukubaliwa ama kukataliwa, kupata au kukosa. Kwa hiyo kwangu kwanza umekosa. Kabla sijaendelea huko mbele, umekosa kwa sababu Dada yako alijiona kiburi na mjeuri na kujiona yeye ni Mjerumani au yeye ni bedui au yeye ni jangili, ana nguvu kuliko hata mimi. Kumbe sio kweli. Yaani alijichukulia ule usmigo wake na ule uso wake na wenye mdomo kama smigo, basi akafahamu kila mmoja atamuogopa kwa sababu ni smigo, lakini kumbe alisahau kama sisi wengine hatujazaliwa bali tumejambwa na wazazi wetu. Kwa hivyo bwana, nikutoe hofu na mashaka, mimi siwezi kumsaidia. Alafu tatizo hilo mimi nalifahamu vizuri, maana mimi ndio niliyempa hilo tatizo, na sio kama simuoni anavyoteseka. Namuona vizuri sana mwanangu, tena namuona vizuri mwanangu, kwa sababu kijiji chosheni hiki kuna lada zangu nimezitega, yaani wanaume mpaka wandele wote na waona vya undani vyao, kwa kila kitu hadi matukio yao. Kwa hiyo hata huyo dada yako namuona alizungumza maneno mabaya ya jeuri na kiburi. Aliniambia mimi siwezi kutia ujauzito, siwezi kumtia yeye mimba. Na ikiwa hapo mara kwanza kabla ya kugombana tulikubaliana vizuri, kama bwana mkazangu ukibahatika kupata mtoto wa kiume basi nitampa jina la baba yangu mzazi, tutamuita Songo Loali. Umeona bwana? Kwa hiyo baada ya hapo akanambia sitaki, sitaki mwanamume gani wewe, huwezi kutia mimba wewe, hangi mbwai, hangi mnaza vya, utavalishwa dela na mtandio wewe, upelekwe kwenye kikoba wewe, hangi yeye. Nikamwambia basi mama, acha umaleli. Kama kweli hiyo sio ya kwangu, sawa, lakini kama ni ya kwangu hii dunia itazunguluka alafu atarejea kwangu. Imerejea kweli.
Lakini Mwamu, ni sawa unachokiongea, lakini 9-10 tuachane na hayo. Na usiangalie ulipojikwaa, angalia ulipodondokea. Yule ni binadamu kama sisi.
Kwa taarifa yako mwenzako, mimi natazama sehemu zote mbili, pale ilipojikwaa na pale ilipodondoka. Sasa nikitazama sehemu moja, hiyo nyingine atatazama nani? Na kati zote zinanihusu. Na alafu bwana shemeji au bwana Mwamu, kama huna mada ya kuendelea, bora tu uchape yebo au uchape lapa, kwa sababu sitaki time kuzipoteza, na time chache sana kuanzia sasa, na mambo mengi ya kufanya. Alafu kama vipi shughuli alizokuwa akizifanya dada yako nataka kuzichukua wewe, sawa basi tuchome ndani, kwa sababu hayo mambo hata mimi nayaweza, sio yule bwana kule Marekani peke yake, hata mimi mwenyewe pia nayaweza vizuri. Unaweza ukachoma ndani bwana, tukamalizana hii. Tuachane na hilo, wewe unaweza kachapa lapa
Okay, sawa. Nilitegemea kwako nitapata msaada, ila kwa haya ninayojionea haina shida. Mungu atamsaidia.
auti namba za binda kunda kubindiza chochoshia mwakifanya mwakundana sana haya.
Yaani kwa akili yako ukajua tutakufa, ila kwa taarifa yako hajafa wala sijafa. Hivi ndugu yangu, na nini?
Sijafanya hivyo kwa kukususia, ila nimefanya hivyo kwa ajili ya dada Tima. Na hata huko pia nilipokwenda, nilienda kwa ajili ya kumhangaikia yeye. Okay, sawa, tuachane na hayo. Vipi kwa sasa anaendeleaje?
Hali ya dada ni kama ulivyotuacha. Yaani nakusihi upunguze roho ya kishetani, kwa sababu unaweza ukamkuta dada yako yuko hospitali ama Mungu kachukua kiumbe chake. Si kama unanielewa.
Nimekuelewa ndugu yangu, ila kwa sasa tufocus kwanza ili dada tujue anaponaje. Alafu tukishamaliza haya yote, basi mimi na tukilumbana haina shida.
Sishakwambia dada bado hajatengemaa. Vipi na huko ulipoenda? Hizo dawa umepata?
Kwanza samahani sana ndugu yangu, maana jana niliondoka kwa hasira kubwa sana. Ila hata huko nilipokwenda Nilikuwa na matumaini makubwa sana ya kupata chochote kitu. Ila ninavyokuambia hivi ndugu yangu huwezi kuamini. Nimerudi hapa sielewi chochote. Yaani nimekosa.
Basi sawa, mimi dawa nimepata.
Dawa umepata?
Sorry mwanangu kwa kukuchelewesha.
Sema nini mwanangu? Mimi mazingira yote nishakutengenezea hapo fresh. Wewe ukimaliza nini? Simu ziite, si unajua?
Sio.
Amini mwanangu.
Fresh haina noma mwanangu.
Vipi swaiba wangu, mbona unalia? Tatizo nini?
Kiukweli nimechoka. Nimechoka mazila yule mzee. Kila ninapokutana naye ni maneno, ni maneno. Na pia ameniahidi siku ya leo sitaimaliza, itakuwa nimekwisha kufa. Najihisi mkosefu mimi.
Pole, usilie. Yule da yake yuko jikoni. Kuna zawadi Suwaka alikupatia, ulihifadhi vyema?
Ndiyo, nilihifadhi vyema.
Ile ni njia ya kutaka kuongea na sisi au wazee wetu huko ujinini. Sasa mimi nakuahidi nitalifanyia kazi hilo jambo lako, usilie, sawa?
Sawa. Ila ningependa apewe adhabu inamstahili.
Unahitaji apewe adhabu gani?
Adhabu yoyote ile, ili aache kunifuatilia.
Tulia, tulia, acha mapepe. Vipi kichaa wangu?
Wewe mwanangu mkuja waiwai, mimi najua labda masela maskari amekuja mwanangu, da sio poa yani.
Noma kichaa wangu, no. Noma. Oa. Noma ninavyokuambia misoropa nilokutana nayo kichaa wangu ni noma. Tuondoke magetoni.
Magetoni jao mwanangu, kuna mshikaji nimemwachia kula na kipengele.
Oa, noma. Kipengele gani mshikaji wangu ninavyokuambia noma, yani noma kichaa wangu.
Ndio ufunguke sasa, mimi sielewi mwanangu kama hivyo.
Oa, niangalia. Hapa yenyewe ninavyokuambia, si unajua kwenye harakati za mtu mweusi kichaa wangu. Yaani ile tata moja na mbili, si unajua kwenye sampli mede maede. Eh? Nikakutana na yule mzee yule faza anajiita sijui ukae sijui sharobaro ja kisambaa. Nikaona kaingia kwenye 18 zangu, si unajua nikaamua ning'ate. Kung'ata ile kiswaswadu nini na mazingira, kila nikifungua huyu hapa, nikifungua huyu hapa. Yaani si unajua nimeruka huyu hapa katua kwa mbele. Mimi nikaona balaa gani, nikaona niongeze turbo. Nashangaa kanitokea mbele afu ile aniita njoo, njoo, njoo. Nikaamua nimtemee mali zake, mimi ndo nikaanza kufungua. Yani unavyoniona hapa wangu nimekuja kichaa wangu, yani sielewi, naona masample mede maede tu.
Ah, mwanangu yule chimbo uliingia silo. Kwa yule mzee? Ah, yule mzee mwanga mwanangu. Kugeuza kuku chapu tu aulizi. Oa, mimi nikushauri kitu mwanangu. Achana na mambo mengine, wewe nenda kamuombe msamaha yule mzee.
Ah, kuna lolote, mimi nishamtemea mali zake kichaa wangu.
Oa, hiyo haijalishi, mimi mzee namjua serious mwanangu, nakupangilia wewe msela wangu, alafu mimi sitaki nikupoteze ujue.
Maana nikupoteza wewe mimi kuna baadhi ya vitu vya faida mimi sitopata mwanangu.
Wale walo na liwe, mimi nishamtemea mali zake.
Oh, fanya kweli mwanangu.
Unajua kwanza nikukaribishe, alafu hayo mengine nitajua hapo mbeleni. Na jingine pia nataka ni ufahamu ujio wako, nifahamu ni namna gani au ni kitu gani kimekuleta hapa nyumbani kwangu, kwa sababu siku ya leo ni siku ambayo nimeiweka maalumu kwa wale wote walionikosea kuja kunitaka msamaha, yani kuja kuniomba msamaha. Nimewatengea siku yao maalumu ambayo ni ya leo. Kwa hivyo yoyote atakaye kanyaga katika ardhi hii ya hapa nyumbani kwangu, basi huyo amekuja kunitaka msamaha katika hii siku ya leo. Yoyote atakayetia mguu hapa nyumbani mwangu amekuja kunitaka msamaha katika kosa jakwe ambalo amenikosea labda. Kwa hivyo nikitazama sura yako ilivyo, nikitazama sura yako ilivyokuja na inavyoonekana, inaonekana kabisa kuna kitu. Na hali ya kuwa katika kumbukumbu zangu sidhani kama uliwahi kunikosea wewe binti. Kwa hivyo kwanza ni ufahamu ujio wako wa hapa nyumbani mwangu.
Kwanza niwie radhi mzee wangu. Pili, nimekuja nahitaji kumwombea msamaha Morgan, yule kijana aliyekuchukulia simu. Ameniagiza nije nimwombee msamaha mzee wangu.
Anaitwa Morgan. Morgan. Nacheka kwa hasira. Morgan ni yule kijana jangili. Morgan ni yule kijana bedui, yule kijana anayejua kupiga wanaume wenzake vipigo vibaya. Yule kijana anakanyaga, yule kijana anapiga, yule kijana alinitandika hadi nikafahamu ni JKT au ni JWT, lakini kumbe yule kijana ni raia wa kawaida. Ndipo hapo nilipoamini Mwenyezi Mungu kawaumba wanaume wanaojua kupiga kweli kweli. Yaani akikubandika mkono wake mmoja kwenye tumbo, basi lazima akutafutie matatizo ya vidonda vya tumbo, au lazima akutengenezee ngili, sio ngili maji, yani henia ya tumboni, kwa jinsi alivyokuwa kidume. Sasa na ule ukidume wake siku ile akati amenikaba ule mkono ile kabali hadi nikajamba, nikasema huyu JKT amenikaba hadi nikajamba. Sawa, namwachia Mwenyezi Mungu. Lakini nilipokuja kugundua sio JKT huyu wala sio JWT huyu, nitamshughulikia. Na mimi nikasema kama wewe ni mwanamume tuonyeshane sasa. Tuonyeshane. Ndio hapo sasa nikamuonyesha na yeye zaruba ya kwake. Kwa hivyo zaruba hii siwezi kuitoa wala siwezi kuiondoa hadi yeye mwenyewe kidume mtandikaji wanaume hadi wakajamba afike hapa tena anitandike katika hii ardhi yangu, hii ardhi ya nyumbani mwangu. Mimi siwezi kumsamehe. No, no. What is this? No, my name is Ngatani. Wewe kwanza amekutuma kama nani wake, kwa sababu haiwezekani kosa alifanye yeye alafu akutume wewe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ilitakiwa yeye sasa aje hapa kwa Shalo Balongo Jaki Shamba aje kunitaka msamaha mimi mwenyewe. Tofauti na hivyo bwana, mama anasema what is this? No, my name is Ngatani, go out.
Sawa, mimi nimekuelewa mzee wangu, ila naomba umsamehe maana hakujua alitendalo.
Mimi simsamehi mpaka atakapofika hapa. Ndio maana nikatengeneza siku maalumu ya watu wote walionikosea waje kutaka msamaha. Sasa yeye amenikosea alafu siku ya leo anakaiacha ipite. Ikipita siku ya leo mama kusamehe tena mpaka mwakani siku kama ya leo. Yaani mimi kama sikukuu ya Christmas nakuja mara moja kwa mwaka. Shauri zako. Lakini jengine bwana, unajua onekana kidogo wewe unajua jua vizuri, alafu kama unavyofahamu mwenzako niko peke yangu hapa nyumbani. Kama utanipa na mimi hata kidogo basi nipatie kajiliziki na mimi nipate kidogo kutabaru. Maana unaonekana umenona nona, una nyama unavutia bwana. Kupe tu sifa zako. Siku moja basi upange uje hapa kwangu kidogo ni
Basi sawa mzee wangu, mimi nashukuru kwa kunisikiliza hisia zangu.
Haya sawa, karibu, lakini ndo hivyo, siku nyingine nipa na mimi kidogo nile. Haya. Umwambie aje mwenyewe.
Sawa.
Hivi vyote ni vipimo vya imani. Hata tujulikane kama tuna tamaa kama watoto wa
Haya, kulikoni? Mbona umepata moto kama injini ya pikipiki?
Kwanza awali ya yote, kwanza tusameheane kwanza, yaliyopita yamepita. Unajua sisi binadamu tumeumba kukoseana, alafu kukoseana ni mahala petu, ni sehemu moja katika maisha yetu sisi binadamu wote tunakoseana sana. Kwa hivyo turudishe moyo nyuma, wanasemaga Waswahili, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Najua tumekosana hapo awali, lakini bwana tufanye yamepita hayo bwana, tuongee mengine yajayo. Naomba nisaidie kitu kimoja ndugu wangu. Najua ni binti mdogo sana, lakini kuna vitu vikubwa wewe unavyo bwana. Kuna vitu unaviweza vizuri so. Kwa hiyo naomba unisaidie katika vitu hivyo. Kuna kitu kimenikabili hapa mwanzo, ni kitu kibaya sana, alafu ni kikubwa, lakini nikiangalia kabisa una kimudu bwana, unakiweza kunisaidia mimi. Hapo nyumbani kwangu hapa dakika kadhaa zilizopita kuna binti alikuja nyumbani kwangu, lakini huyo binti hakuja vizuri, alikuja na uchawi mmoja mbaya sana. Kwa sababu kuna taarifa aliniletea pale, baada ya kuletea tu hiyo taarifa yako, wakati anaondokea zake hapo hapo nje, haijafika hata nusu saa mwanangu, kuna chombo kikaja kunilalua vibaya mno. Yule binti inaonekana kabisa ni mchawi, alafu uchawi wake yule ni mbaya. Kwa hiyo naomba nisaidie katika hili ndugu wangu, najua unaweza bwana.
Kweli nimeamini yule mzee ni mpuuzi. Tena ni mpuuzi. Yaani kila anayekuja nyumbani kwako unadhania ni mwanga kama wewe. Alafu hebu tanua hiyo akili yako. Ala, nishajua kwa nini hizo akili zako hazitanuki. Ni kwa sababu ya hiyo kofia ulioivaa. Yaani haiwezi kwenda mbali kabisa, akili yako imeganda kwa kifupi. Ndiyo maana kila unayemuona unadhania yupo kama wewe.
Alafu pia we ni maleli mmoja mbaya, we ni maleli, acha ushuaini wako. Sifanyi kili kama kukwambia unisaidie, labda siwezi kujisaidia mwenyewe. Kujisaidia mwenyewe naweza, alafu sikuogopi kwa lolote. Yaani kuomba vizuri msaada, nimetaka tu nikupime imani yako nijue kwa sehemu gani bwana, potelea pote. Kwani kitu gani? Nitapambana mwenyewe. Unisaidie kitu gani na kitu gani na kibwai iwe? Una kibwai? Sitaki haya. Tembea chapa lapo bwana, maleli.
Ya nini iwe tishu? Yaani acha tishu tu. Yaani mimi hapa ni mweupe pe kama mchele wa biriani. Sina kitaka hata kimoja. Alafu mbona masaa yanazidi kukatika? Bado niko hai. Wewe si umesema masaa hayataisha? Na si mwanaume wewe umejikamilisha. Vipi? Umekuwa wapi?
Wewe bwana unikome, shughuli unisaidie. Nitakuua kwa wakati wangu ukifika. Usinipangie tunguli zangu mwenyewe, usizipangie wewe hapo sheria yako. Alafu tembea, chapa lapo, silete maleli wako hapa. Nitafanya shughuli yangu wakati wangu ukifika. Sasa kama wewe ni mwanamke kweli, umeona sehemu zote mbili, nipe mkono tushindane. Kama unaweza kweli, nipe mkono tushindane na umaleli wako.
Ila najua unachopitia. Ila nikwambie kitu. Sijui nikwambie au nikuache. Ngoja tu nikwambie. Yaani namshukuru sana mtukufu. Najua ametimiza ahadi yake.
Mtukufu?